Simba Sports Club wamesajili wachezaji takriban 6 katika klabu yao na kuwaacha wachezaji ambao watu wengi sana wanalalamika kama Moses Phiri pamoja na Jean Otos Baleke, hao wote washambuliaji ambao wameachwa, lakini pia wamesajili washambuliaji wawili. Unahisi Simba wanapatia wapi au wanakosea wapi?
Simba ni sawa na entrepreneur. Yaani Simba alichokifanya ni risk taking tunasema katika biashara. Yaani ameamua kufanya maamuzi magumu ambayo inawezekana yakamlipa au yasimlipe. Mimi si muumini sana kuzungumzia wachezaji ambao wamesajiliwa. Kwa sababu gani? Mimi bado naamini mchezaji anayesajiliwa ana vitu viwili. Inawezekana akaingia moja kwa moja katika kikosi au akashindwa kuperform. Sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, hapana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vina tengeneza mchezaji akashindwa kuperform katika timu yoyote. Kwa mfano, Eden Hazard anatoka Chelsea, alikuwa bonge moja ya nyota muhimu sana kikosi cha Chelsea. Ameenda Real Madrid, majeraha akafanya asiwe moja za tegemezi katika kikosi cha Real Madrid. Wachezaji wengi sana ambao wanatoka timu hiyo na timu hiyo wanashindwa kuonyesha kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kikubwa kwa Simba, yes, amefanya maamuzi magumu, kwa mfano kumwacha mtu kama Jean Baleke ambaye hadi hivi sasa anaondoka Simba, alikuwa ndo mfungaji bora katika kikosi cha Simba. Ni kitu ambacho kinashtusha, ila tukumbuke kwamba tetesi ambazo zinasemekana ni mchezaji ambaye bado ni halali ya TP Mazembe. Inawezekana klabu yake ya TP imemtaka, na mtu yote ambaye nguo ya kuazima haiwezi kukutosha siku zote. Inawezekana ikakutosha leo, ila mwenye nguo akaitaka kesho yake. Inawezekana ni hiyo challenge ambayo wamekutana nao Simba. Kumwacha Moses Phiri kwangu, tangu amepata majeraha hajarejea katika kiwango chake. Even matches ambazo anapata nafasi ya kwanza sio yule Phiri ambaye tunamfahamu. Inawezekana pia majeraha au ile kukaa nje katika muda mrefu katika kikosi inamtengenezea kushindwa kujiamini vya kutosha. Kwangu he is a good striker. Phiri ni mshambuliaji ambaye kama kuna timu ambayo inahitaji mshambuliaji inawezekana akawasaidia sana, kwa sababu kaenda Paradise na Mozi ya Zambia.
Ameenda Paradise.
Bado anaweza akarejea katika ligi yetu katika dirisha inayofuata. Tumemwona Okra aliondoka, amerejea katika dirisha hili. Kwa bado naamini he's a good striker. Inawezekana ni maamuzi magumu, ila inawezekana ni maamuzi ambayo Simba wameona kama vile inaweza kuwalipa. Kwa nini wamefanya vile? Simba amekuwa na, naweza nikasema na bahati na wachezaji ambao wanatoka Zambia. Kwa nini nasema amekuwa na bahati? Wakati Phiri anakuja katika kikosi cha Simba tumeona numbers ambavyo jinsi zimembeba. Achana na Phiri, hata wakati anakuja Chama namba zilimbeba kwa kiasi kikubwa sana. Kwa maybe wameona kwamba wachezaji wengi wa Zambia wamekuja na kutik, na hadi hivi sasa tumeona mtu kama Freddy ametoka katika viwanja vya Msimbazi. Huu ni mshambuliaji ambaye namba ziko upande kwake. Magoli 14 mechi 16, it's something, magoli 12 sio kama 14 kama I'm not mistaken, 16 assist 4.
Magoli 14 assist 4.
Kwa maana yake kahusika katika magoli 18 katika mechi 16. Namba zake ni bora. Tumeona pia mshambuliaji Pa Omar Jobe. Shida ni kwamba hizi namba hazichezi mpira kama nilivyosema mwanzoni. Inawezekana akatoka huku bora akaja huku akashindwa kuonyesha kile ambacho tunakitaka. Kikubwa ni kuendelea kuangalia namna gani ambavyo Benchika atatumia wachezaji ambao yuko nao. Inawezekana Benchika ameona washambuliaji wake ambao wako nao hawampi kile anachokitaka. Unajua ukitazama Simba licha ya kwamba inatengeneza nafasi nyingi bado inafunga magoli machache sana. Another thing, mi bado na laumu sana katika safu ya utengenezaji wa magoli Simba. Sasa tukakaa chini tukamlaumu mshambuliaji, ila wamekuwa na maamuzi binafsi sana katika safu ya utengenezaji magoli kuliko maamuzi ya kitimu. Kwa mfano wachezaji kama Onana pamoja na Antiba mara nyingi wanafika katika zoni ya mwisho, yani 18 yale ya mpinzani, wanachagua kushoot kuliko kwenda kumtengenezea striker ambaye yuko pale, na mara nyingi ile shooting either inaangukia kuwa shot on target au shot off target, na mara chache sana inakuwa goli. Kwa hiyo kama ile sehemu ambayo inatakiwa iwe mpishi mkuu wa striker haifanyi kazi yake ipasavyo, hata usajili wa washambuliaji 15 hatasaidia chochote. Lazima eneo la attacking la Simba, eneo la kutengeneza mashambulizi la Simba libadilike, instead ya kumwacha striker akipambana one man army. Kwa mfano tumemwona Baleke, yes, there are chances ambazo ataenzewa anakosa, ila mara nyingi unamwona Baleke ambaye anatakiwa atoke nje, atoke nyuma, atafute mpira aingie ndani ya 18. Yule ni binadamu na anza na wanaume 22, he needs watu waweze kumsupport ili kutengeneza mashambulizi.
Hivi Simba wamepewa mapumziko au bado wapo kambini? Maana kama wamepewa mapumziko nataka nijue hili. Kama bado wapo kambini, kwa nini Saido Ntibazonkiza akapost Insta story yake na kusema kwamba tutaonana muda mwingine?
Hapo sijajua, tunaona muda mwingine inawezekana amepewa mapumziko.
Ndio maana nikakuuliza kama unazijua.
Sijajua kama amepewa mapumziko au inawezekana ile tetesi ya APR pia imetike.
Inawezekana pia imetiki kwa sababu kulikuwa na tetesi kama anaenda APR, ila let time speak. Bado Simba hajaonyesha kama anahitaji wamemwaga Saido, ila kama ni kweli inawezekana pia ikawa ni safari au na sio sana safari, kwa sababu sijui, we need to see, tuone ni kitu gani ambacho kipo.
Young African wamemsajili mchezaji Joseph Gwede. Huyu hana namba nzuri sana huko alipotoka. Kwako wewe unamzungumzia ni striker wa aina gani? Kwa sababu walikuwa na shida ya striker ambaye ataweza kuvaa vile viatu vya Fiston Kalala Mayele. Unahisi Joseph atakuja kufanya hivyo?
It's hard kusema atafanya vile. Kwa nini? Mayele katika misimu ile ambayo amekuwa Young Africans hajawa tu mchezaji bora wa Young Africans, amekuwa mchezaji bora wa ligi yetu. Kwa nini nasema hivyo? Katika miaka yake miwili sidhani kama kuna mshambuliaji ambaye amefunga idadi kubwa sana mabao kuzidi Fiston Mayele. Mimi I still stand pale pale. Unajua mchezaji anaposajiliwa kuna vitu viwili, naweza katika stick. Kwa hiyo swala la namba, yes, ni kitu ambacho kipo kwamba namba zake sio nzuri. Inawezekana namba zake sio nzuri, akaja katika ligi yetu akamkia hapa au inawezekana kule apate nafasi nyingi sana ya kucheza. Kikubwa ni kumpa nafasi nyingi sana ya kucheza. Kwa mfano Young Africans ni timu ambayo inatengeneza mashambulizi, ni timu ambayo inakosa tu mtu ambaye anaweza akawa clinical finisher. Hii ni sasa na compare na Manchester City. Wakati Man City anamsajili Erling Haaland, walihitaji mtu ambaye ni finisher tu. Sio kwamba walikuwa hawafungi magoli, walikuwa wanafunga, ila nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na magoli ambayo yalikuwa yanafungwa, ukienda katika rate ni vitu viwili tofauti. Yes, namba hazimbebi, ila I believe kwa performance ya Young Africans, kama atakuwa ni mshambuliaji mzuri, dakika 90 zitaongea, sio namba. We want to see him on the pitch, ni kitu gani ambacho anaweza akakifanya. Alikuja hapa Saponga, alikuwa mchezaji bora, alikuwa ni mfungaji bora, ila akashindwa kuonyesha kile ambacho anakifanya. Onana alikuwa mfungaji bora, mshambuliaji bora, ila hadi sasa hivi namba zake sio zile ambazo tunazitaka. Kwa hiyo kwangu the matter of numbers, it's a deal, ila kwangu it's what you're gonna do on the pitch ndio kitu ambacho kinamata.
Mimi nikushukuru.
Asante.